Tuambie safari yako ya maandalizi kuelekea tarehe 26. Karibu.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Ibrahim Class. Nahisi wengi wananijua, wananitambua Tanzania kwa ujumla. Mtoto wa Magufuli, mjukuu wa chifu mkoa wa Iringa moja. Nachopenda kuambia kwamba Ibrahim Class nimejiandaa vizuri. Vile vile napenda kuwashukuru kwanza Jackson Group na wadhamini wote ambao wamedhamini katika hii fight ambayo tunacheza sisi, kwamba waendelee kuinua vipaji vya mabondia wa Tanzania na nchi tofauti tofauti. Vile vile napenda kusema kwamba nimejiandaa vizuri katika fight ambayo inakuja. Niko vizuri mpaka sasa hivi. Nachoambia kuwaaminisha washabiki zangu wa Tanzania kwa ujumla kwamba Ibrahim Class kajiandaa fresh na gym yangu pamoja na Master Kinyogoli, wakiwepo wote wakina Teacher Ugwa, Captain Ugwa, kwamba tuko vizuri na bado naendelea kujifua na siku zinazidi kusogea tarehe 26. Kwa hiyo ninachowaambia kwamba Tanzania kwamba hata fight ingekuwepo leo au kesho, kwa sababu niko fit, niko vizuri, kila kitu kiko poa, tushamaliza kila kitu. Kwa hiyo niko tayari kupigana. Kwa hiyo ninachowaambia tu Watanzania kwa ujumla kwamba wakae mkao wa kula, kwamba Ibrahim Class anarudi tena, kipenzi cha Tanzania, kipenzi cha dunia, kwamba niko vizuri.
Sawa, asante Ibra. Ibra, pambano lako la mwisho ulicheza ukashinda kwa nadhani ilikuwa knockout ile. Ulitrend sana katika mitandao ya kijamii pamoja na platform nyingine baada ya kumpiga yule mtu mpaka akatepeta miguu. Sasa sijui tutarajie mikono mikali kama ile au kutakuwa na mipango mingine tofauti?
Ibrahim Class nina style nyingi za kupigana. Kwa hiyo kila bondia atakapokuja na style yake lazima nitabadilisha style ya kucheza. Sichezi style ile nahisi wengi wananijua kwamba nabadilika badilika kama kinyonga. Kwa hiyo sina mwelekeo. Yaani utakapokuja na utakapopigwa na utakapopokelewa. Kwa hiyo ninachoambia mpinzani kwamba style yote nataka nitrainia mimi, kama niangalie kwenye Google, niangalie kwenye wapi, alafu wajue labda mimi nitacheza vile, hapana, tofauti. Atakutana na moto mwingine tofauti na ule wa kwanza. Kwa hiyo ninachoambia Tanzania, kila siku nabadilika na kila siku nazidi kuwa bora zaidi yani.
Sawa, maswali matatu kutoka kwa waandishi na wageni waalikwa humu ndani. Karibuni.
Class,
Naam.
katika fight ya mwisho umecheza lakini umebadilika sana. Umebadilika, sio ule Ibra Class wa Marekani yule ambaye tunamjua sisi. Labda vitu gani vimekubadilisha? Ni mwalimu, gym au kutokana na aina ya uchezaji wa bondia ambaye unakutana naye? Kwa sababu tunajua staili unayotumia wewe katika uchezaji wako, lakini pia angalia na huyu mtu unaenda kucheza naye, unafikiri unahitaji kutumia aina gani, na utaendelea kuwa chini ya Kinyogoli wakati unaenda kukutana na huyu mtu unaenda kucheza naye sasa hivi?
Kwa kifupi mimi toka naanza niko mdogo, mdogo kabisa. Nilianza na Mwalimu Kinyogoli na mpaka sasa nipo na Mwalimu Kinyogoli. Kwa hiyo siwezi kumwacha kumtoa mwalimu wangu kwenda kwa mwalimu mwingine, kwa sababu mwalimu wangu kila siku anabadilika na vitu vipya ambavyo vya kunibadilisha mimi. Na vile vile ninachowaambia kwamba nilibadilika kutokana na uongozi wangu ambao umenisimamia katika kundi lote la Master Kinyogoli, kwamba tuna kawaida moja kwamba ukiwa na fight lazima uingie umwangalie bondia unaopigana naye, mpinzani wako, madhaifu yake yako wapi. Kwa hiyo mnafanyia kazi wote gym nzima kwamba huyu vitu tumfanyie kitu hiki hapa, tumpe bei rahisi. Kwa hiyo ndio maana sometimes nabadilika kwa sababu ya mwalimu wangu, nimuelewa, anajua kumwangalia opponent wangu na tunajua tunafanya nini. Kazi inazidi kuwa nzuri zaidi.
Asante Ibra.
Na kwenye nyongeza kwenye sparring partner ambaye wakati unacheza ile fight ulikuwa na nani?
Nilikuwa na Ramadhani Migwede, nilikuwa na Salimu Mtango, nilikuwa na Kevin Majiba, na wengi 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 washiriki zangu wengine.
Na muda huu unavyoenda kucheza fight ya tarehe 26 unakutana una sparring partner wao?
Sparring partner sometimes anabadilika, sometimes anaweza akaenda labda Morogoro au wapi, lakini sparring zake partner itakuwa ni watu wengi tofauti tofauti yani. Sasa nyingine kuna wa amateur ambao kuna Mzonge, Tisha Mzonge kule. Kwa hiyo anakuwa anasimamia kidogo kunipa sparring na vitu vingine kawaida, technique. Yeah.
Sawa, tunashukuru. Mwingine mwenye swali la mwisho? Simama tafadhali, jitambulishe.
Yeah, mimi naitwa Rashid Mshana natokea KCB Bank. Ibrahim Class.
Naam.
Imekuonekana kwamba nowadays tunapigana ngumi vizuri Tanzania, lakini tumekuwa tunatengeneza records na kwamba wanatafutwa mabondia ambao.
Mimi siwezi kuongea uongo kwa sababu Tanzania hiyo anajua fight zote ambazo nacheza mimi hapa ni fight ngumu na watu wana rekodi zao. Kwa hiyo siwezi kusema labda nakuta labda watu wenye viwango vidogo, lakini wapo ambao wanakuja kistaili hiyo, lakini sio kwa upande wangu mimi. Wapo ambao wanakuja kwa ajili kutengeneza rekodi za watu wengine, lakini mimi nakutana na ngoma ngumu na zila kwa tabu na watindua kwa tindo, sio kwamba za kuchota tu, hapana.
Sawa, tunashukuru, lakini natoa nafasi ya upendeleo kabisa kutoka kwa mkurugenzi wa masoko TTB. Naona anatamani sana kumuuliza swali Ibra sababu tangu mwanzo amemzungumza. Kwa hiyo nakukaribisha. Ulikuwa na swali lako lile la kizushi, muulize sasa.
Sina swali la kizushi, lakini Ibra na Mwakinyo pia nimefurahi kuwasikilizeni maswali yenu na majibu mnavyojibu. Nadhani sina la kuongeza kwa sababu mimi sio mtaalamu sana wa boxing, lakini wanavyojibu kwa kweli najifunza kitu kipya. Kwa hiyo hongereni wote wawili.
Asante.
Sawa, nashukuru.
Nitakuwepo tarehe 26, kwa hiyo labda baada ya hapo nitakuwa na swali.
Karibu.